Ninawaomba ndugu zangu ninyi mlioko hapo, mkawe wahubiri wa wenzenu ambao hawataki kulipa kodi. Ukienda dukani ukinunua kitu chochote lazima upate risiti. Hiyo risiti mule ndimo kuna percentage ya serikali. Usipochukua risiti, maana yake umemwachia yule mwenye duka aibie miradi kama hii Kwame, ambayo ni miradi ya Watanzania wote. Ukienda dukani, hata wewe mwenye duka usiandike risiti ambayo pesa ulizopokea ni kidogo. Mtu amelipa milioni 2, wewe unaandika 2,000. Ule ni wizi, ni ufisadi mkubwa. Niwaombe ndugu zangu wa Tanzania mlioko hapa na Watanzania mlioko mahali popote, mdai risiti. Na wafanyakazi wa TRA, ninatoa wito walisimamie hili, ili kama kuna mfanyabiashara anauza mali kwa wananchi halafu hatoi risiti, ashughulikiwe kama wa mafisadi wengine, kwa sababu yule anahujumu uchumi wa nchi yetu. Nchi yetu imeingia kwenye uchumi wa kati ni kwa sababu ya uaminifu na uchapakazi wa Watanzania. Tunataka jasho hili la watu maskini likalete faida ya Watanzania na vizazi vinavyokuja baadaye.